Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, nipo na Miss Minza katikati hapa na Uncle G. Kipindi ni mjadala leo bwana. Niseme tu kwanza, Simamia TV tunawashukuru wote kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, lakini pia tunakumbusha bado tunapokea matangazo huu mwaka mpya. Kama una matangazo yako unahitaji kutangaziwa, kuna kipindi tangazo na matangazo mengine, karibu Simamia TV tupate kukutangazia. Sisi tunafuatiliwa na watu wengi, sio Tanzania mpaka nje, wapo ambao wanafuatilia vipindi vyetu, maana wanasema habari kiganjani kwako. Mambo ya YouTube na mitandao mingine tunapatikana huko. Mada yetu leo bwana inahusiana na mambo yale ya hivi NIDA maana yake nini? National Identity ni Kwa Kiingereza kwanza afu tuje kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza?
NIDA. Mtihani.
National Identity Card.
Ni da.
Wewe.
National Identity NIDA. Ile ya mwisho ni nini? Jamani, au tumwachie mtazamaji.
Nilitaka aseme kitu, nimetafuta kwa makusudi ili kwa sababu nimeona kama haelewi tuko wapi, yaani nini?
Uncle G, mpira upo kwako. NIDA ni nini?
Kwani tukimwachia mtazamaji aweze kucomment hapo?
Ni wewe tu.
NIDA ni au mpaka tu Google.
Sio
Tuendelee na kipindi. Mtazamaji ataandika hapo.
Mtazamaji, na wewe utaweka maoni yako hapo. NIDA, kirefu cha NIDA ni nini?
Ni hatari.
Tuishie hapo kwenye National Identity.
Kadi.
Kadi? Kadi ya nini?
Kadi hapo si haipo. Si haipo.
Hiyo ni identity identification.
Ah, sasa itakuwa
Eti.
kadi, yaani hiyo kadi umeitoa wapi nisimimi?
Ida.
Kadi ya kwa Kiswahili?
Kadi umeitoa wapi? Ngoja niwatafutie kwenye Google na
Google.
Wewe.
Kwa Kiswahili inaitwa
Mimi nimetaka na yao aongee kwa sababu amekaa kimya sana.
Mamlaka ya Vitambulisho. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
ya taifa. Ukiwa nacho kinaitwaje? Yaani nikiwa nacho kama hivi, kinakuwa kinaitwaje?
Kama hicho tena au
Yaani ile kadi.
Mfano yani ndio kadi yangu ile ya ninayo na taarifa zangu muhimu.
Subiri kwanza, yaani sijaelewa hapo.
Niseme nikiwa nacho, kimfano si leseni ya gari inaitwa leseni.
Leseni ya
Ile nikiwa nayo inaitwaje?
Sasa ukiwa na ile kadi unamaanisha?
Ndio inaitwaje?
Si ndio kitambulisho chenyewe?
Kitambulisho cha NIDA.
kitambulisho cha NIDA.
Kwa Kiswahili bado mbona umerudi kwenye NIDA?
Sasa ni kitambulisho cha taifa.
Cha uraia.
Cha uraia ndio.
Pale kuna neno kwenye NIDA, kuna neno ya uraia au
Mamlaka ya
Hii ni Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
hamna neno? Sawa.
vitambulisho vya
Sawa.
Vya utaifa.
taifa ambayo kinakutambulisha wewe ni uko taifa gani.
Tutafutie hiyo. Mtazamaji, na wewe tunakupa challenge kutuambia NIDA ni nini kwa unavyofahamu wewe. Bana, kwa wilaya ya Ngara, sisi bado tupo Ngara. Wanasema Ngara.
Ngara. Ngara mjini.
Kuna Ngara ya Tanzania afu kuna Ngara ya Kenya.
Ngara mjini.
Kuna Ngara ya Kenya. Sasa watu wasijue Kenya, tunazungumzia Ngara.
Na kuna Ngaramtoni ya Arusha.
Ngara Mtoni, hao jamaa achana nao, Chuga Boy. Tunazungumzia Ngara wilaya kongwe kabisa katika mkoa wa Kagera. Wanasema ndio wilaya ya kwanza bila shaka. Hii wilaya bwana ni kongwe sana. Wilaya iliyotoa maprofesa, wilaya iliyotoa wale waliosaini pesa zile za Bambengi sijui wapi za Tanzania. Yaani imetoa watu wengi sana. Na bado inaendelea kutoa makatibu wa bunge, inatoa ishakutoa manaibu waziri. Hii wilaya
Na unaambiwa huu ni mkoa wa Shomile. Wanajiita Shomile.
Nshomile
Mshomile manake ni msomi.
msomi,
Wasomi,
Kihaya.
na huu mkoa watu wanasoma.
maprofesa. Maprofesa.
Doa tofauti na kule pwani pwani sijui wapi kusini tofauti. Huu mkoa watu wanasoma. Ukipiga tu maprofesa waliopo humu
Wanasoma.
Kwa hiyo mimi na wewe hapa ni Shomile.
Nshomile. Hamna bado hapa wanasoma. Yaani mtu ana PhD na bado unasikia naenda kusoma.
Ukiwa unamaanisha nini?
Ana PhD anaenda kusoma.
Sasa Shomile si msomi?
Uncle G.
Mimi sio msomi.
Haya sasa.
Kwani msomi ni nani?
Msomi? Yaani huku kusoma una diploma una degree. Wanakuambia wewe sio msomi.
Mtazamaji, mimi ni Shomile.
Kuna wanakuambia wewe sio msomi. Degree wanakuambia sio msomi au diploma.
Haya sasa.
Wanataka mpaka uwe na ma PhD eti
Shomile nani asitakusimamia?
Mimi ni Shomile.
kuna mtu ana degree 5. Unajiuliza wewe unazipeleka wapi? Kila siku.
Tano baba bado master mambo.
Mimi ni Shomile.
Sijui ana degree, sijui ya ualimu, sijui ya nini, sijui ya nini.
Mwafrika.
Shomile mimi.
Yeye ni
Sawa, ushaambukizwa.
Kisa yuko mkoani, mkoa wa Na yeye ni Shomile.
Niko mkoa wa Shomile. Na mimi ni Shomile.
Lakini na wasiosoma huko hapo kuna ambao hawajui mpaka kusoma na kuandika.
Wow,
Na hiyo ni kawaida.
Wasidhani kwamba wote wamesoma kwenye huu mkoa.
Hapana.
Kuna ambao hawajui hata ukimpa, ila wajanja wajanja
Uongo.
Kina Shomile ni sisi.
hatari, na wengine wanamiliki hela za kutosha.
Eh,
Sawa, twende kwenye mada yetu. Hapo kidogo ilikuwa ni kibwagizo.
Kusoma na kuelimika ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
ni kweli.
Unaweza ukaelimika ukawa hujasoma, lakini unaweza ukasoma na usielimike.
Mm. Na wengi walioelimika ni hawajasoma.
Hapo kuna elimu ya darasani, ya shule, ya mkoloni, alafu kuna elimu ya maisha.
Na elimu ya maisha.
Safi.
Hiyo ya maisha hufundishwi.
Alafu hivyo vyote vina utofauti wake.
Maisha yanakufundisha yenyewe.
Wenye elimu ya maisha na elimu ya darasani tofauti.
Tofauti kabisa.
Eh.
Ushawahi kufundishwa wewe ukitoka hapa unaenda kwenye chombo fulani alafu unashangaa mbona sivioni hata vile vidogo.
Kwa hiyo elimu
Ukiwa unawaza nyie Mungu anawaona nyie mnatufundisha.
nacheka mimi.
Yaani mnatuambia tukitoka twende wapi?
Eh?
Alafu mwisho wa siku unakaa mtaani, yaani hata hivyo kuna kipindi unakaa mtaani, yaani hata kile kidogo ukioni, yaani uko unasema mimi nataka kwenda fulani, nampenda fulani, mtangazaji fulani.
Tuko wapi? Mm. Mm.
BBC wapi?
Mm.
Unashangaa ndoto. Hata ukitoa B moja pale baki BC tu ipate.
Sio? Mm. Ah, kuipata sio rahisi.
Ni changamoto. Anyway, hii ni Simamia TV, nipo na Miss Minza pamoja na Uncle G. Kipindi ni mjadala. Mada yetu inahusiana na NIDA, ukosefu, changamoto ya NIDA. Yaani NIDA sio kwamba hazipo huko wilayani, ukienda unapata. Ila unapataje? Lazima umpeleke babu yako, babu yake, babu yake. Ushawahi kuulizwa wewe unaenda kwa unaambiwa wewe upeleke sijui nani, sijui nani.
Mm.
Sasa unakuta huyu mwenyewe mwingine ameshafariki huko.
Au mama yako ana wadogo zake wangapi? Alo.
Wangapi? Sasa mimi kweli, sasa hiyo mambo ya sensa hayo. Kwa nini watu wa sensa wasipewe hizo kazi? Kwamba wao wanajua. Na kwenye kuhesabu wanakuhesabu, hawaangalii una NIDA wala hauna.
Mm.
Wanakuweka kwenye hesabu. Ukiambiwa Tanzania tuko milioni zaidi ya milioni 60, ujue na wewe mwenyewe ambaye hauna NIDA umo
Mm.
Umehesabiwa.
umehesabiwa. Lakini ukienda kuchukua NIDA hauipo.
Haipo.
Unaambiwa sijui mlete nani. Sasa mbona mmenihesabu? Lakini mbona nina kitambulisho cha kupiga kura? Mbona napiga kura? Mbona namchagua?
Mm. Na kadi ya chama ipo.
Ninayo.
Hai.
Kwa nini?
Mm.
Yaani kuna nini hapa? Yaani kuna nini hapa? Kwenye hizi wilaya za mpakani hususan hapa Ngara kumekuwa na changamoto sana. Viongozi wanaopita wengi wamekuwa wakiahidi. Mbunge aliyepita alisema kipaumbele ni NIDA, lakini kajaribu kupambana, ngoma bado, ngoma ngumu, ngoma nago, yaani mule mule watu bado ukienda vijijini mpaka wazee, mzee anakuambia mimi sasa hivi nini nasubiri tu kufa, NIDA ya nini sasa?
Akaishia alipoishia.
Mimi kila siku niende wilayani nipoteze hela.
Mm. Mm.
Changamoto imekuwa nyingi. Ongeza vijana wengine sasa jikatia tamaa. Sasa vijana hawa wana watoto. Vijana hawa wanaendelea kuzaa. Mtoto atakuwa anataka kwenda shule. Akienda shule mtoto yule apata cheti, unaambiwa sharti la kwanza baba awe na NIDA.
NIDA.
Anapataje cheti? Tunazidi kutengeneza watu waonekane sio raia na kuwapa mazingira magumu.
Mm.
Mwisho wa siku mtoto akikua, akitaka akisoma, akimaliza form 6 ili aende chuo kikuu, ataambiwa ili kupata mkopo NIDA.
Kupata mkopo.
NIDA.
Sasa kama anakosa, maana yake huyu anakosa haki za msingi. Mimi nataka nianze na Miss Minza.
Mm.
Miss Minza, kwenye hii wilaya nadhani kidogo una muda umeishi na umeona changamoto zilizopo.
Mm. Mm.
Labda nataka nione tofauti na katika wilaya hii na wilaya zingine ambazo labda umewahi kuishi, kwenye namna ambavyo unavyoona mambo yanavyoenda hususan kwenye ufuatiliaji wa NIDA, labda tofauti yake ipo wapi?
Mm.
Tuanzie hapo kwanza.
Ah, kwanza kabisa tofauti yake.
Mm.
Mimi nimekaa Mwanza.
Mm.
Mwanza kusema ukweli hatukuwa na changamoto, hamna usumbufu wa aina ile.
Mm. Mm. Mm.
Nimekaa kule, nimepata NIDA kule, tulifuata process zote, kitambulisho, nini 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 nini, tukapeleka sehemu husika ambapo ni wilayani pale Nyamagana.
Mm. Mm. Mm.
Tumefika pale, hatukukaa muda, wako sharp kwa kweli.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru, labda niseme labda kwa siku hiyo sisi ambapo tulienda, lakini pia sio siku ile tu, sisi tulivyoenda tulipata, tulikuwa wengi tulipata, lakini pia nikajaribu kufuatilia, nikasema ngoja nifuatilie huku nao wamekaeje, nikawa nafuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda siku moja na mtoto wa anti yangu alikuwa anatafuta pia NIDA, akawa ameshafuatilia hizi prosesi za kwenda sijui kwa mwenyekiti, sijui kwa nini nini, kwa mtendaji nini, kamaliza kote.
Tendaji humo nini kamaliza kote. Katani kamaliza yani.
Tukaenda pale sasa tuone issue inakuwaje.
Mm.
Tumekaa pale tumesubiria, kwa kweli pale hawasumbui. Mimi sijajua tatizo ni nini. Ilikuwa imefika no,
Hiyo inamaanisha Ngara au Mwanza?
Mwanzo.
Nyamagana pale kwetu pale Nyamagana.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tukifika pale dirishani, kwa sababu pale unawakuta wenyewe wako kama hivi ndani, ila nyewe mnakaa pale nje kwa kupanga mstari.
Mm. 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 Kwa foleni, mtu jina lako unaingia
Kwa jina lako ukifika pale unaweka zile form zile, wanaingiza chapchapu, wanakwambia subiri hapo nje kidogo, kwa sababu si unakuwa na simu yako, wenyewe wanakutumia kwenye simu moja kwa moja, namba yako unaiona.
fomu zako makaratasi. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yani pale sikuona usumbufu wowote, lakini pia nimeona kitu ambacho kimekuwa kikifanyika vile kwa urahisi, kwa sababu pia wahudumu naona ni wengi, kwa sababu nakuta pale kuna madirisha kama matatu yanafanya kazi, kwa hiyo wanaenda haraka haraka na unaipata pale pale, ingawa kitambulisho ndo wanakwambia usubiri, wanakupa muda
Mm. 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 Na namba unaipata hapo hapo? Sawa, tutakuja. Mm. Ndani ya miezi 12 eh? Kama mwaka mara nyingi inachukua miezi 6.
wanakwambia subiri kitambulisho kikitoka utaenda uchukue kwa mwenyekiti, kwa mtendaji wako, wanakupa kabisa maelekezo pale.
Mtendaji wa kata.
Lakini nimekuja huku Ngara, kwa kipindi hicho huko kwetu Nyamagana kulikuwa na hiyo issue kweli, tulipata wengi, tulipata na karibia sisi pale nyumbani
Mm. Ni kama mwaka gani kama una kumbukumbu?
mimi nimepata 2021.
Sawa. Mm.
Lakini nilipokuja huku nimekuja 2023.
Mm.
Tangu nifike huku mimi sijawahi kuona changamoto ya NIDA imeisha.
Mm.
Na niliyemkuta mbunge aliyekuwepo alikuwa ni Ndaisaba John Ruhoro.
Ruhoro.
Alizungumza sana mpaka akawa analalamika kwamba watu wakisafiri wakifika huko wanawaambia wao ni Warundi, kwa hiyo NIDA imekuwa shida.
Mm.
Alikuwa anagombana sana na viongozi kwamba tusiwaone watu wanaotoka Ngara kwamba sio Watanzania ni Warundi.
Ngara kwamba sio Watanzania. Mm.
Alizungumza sana enzi za uongozi wake.
Mm.
Lakini pia nizungumze na viongozi wetu wa NIDA hapa wilayani, kweli kuna changamoto.
Mm.
Kuna siku moja mimi nimeenda pale, unajua sisi waandishi huwa tunaweza tukaenda sehemu usijue naenda kufanya nini.
Mm.
Kuna siku mimi nimeenda pale kutembea tu pale kwa mzee.
Mm. Fanya research. Mm.
Enzi hizo walikuwa kwanza walikuwa wanaanzia cheti cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kinatolewa pale kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, ndio.
Mm. Ofisi ya RITA, vifo na vizazi na vifo.
Pale napo kuna changamoto pia.
Mm.
Kuna siku tutalizungumzia hao wanaotoa vitambulisho vyetu vya kuzaliwa, vyeti vya kuzaliwa kumrazi.
Cheti cha kuzaliwa. Mm.
Kuna siku tutafanya nini?
Mm. Na ushuhuda.
Tutalifanyia kazi, kwa sababu raia wetu wanalalamika pia pale kuna usumbufu.
Sawa. Mm. Mm.
Ukienda pale kuna nini? Kuna usumbufu.
Sumbu. Na ili upate NIDA lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Mm.
Wanaenda pale wanakaa, mara wanaambiwa akaenda kunywa chai, wanasubiri akija, mara nasema sijui mtandao umefanya fanyaje. Sasa tunashindwa kuelewa mtandao wao umekaeje, maana sisi mitandao yetu inafanya kazi.
Mm. Chai.
Haya, watakuja kutueleza na wewe tutawafuata.
Naam.
Sisi ni watu wa kazi na hatukatai kazi, tutakuja kuchukua kazi watueleze.
Mm. Kazi.
Nilifuatilia siku hiyo pia kwenye ofisi ya NIDA.
Mm.
Nilichokifanya pale mimi nilienda kama kutembea tu, sikuwa na shida na NIDA kwa sababu mimi ni namba ya NIDA ninayo na kitambulisho ninacho.
Mm. Mm.
Kilichonihuzunisha ni hiki. Kwanza hawa viongozi wetu kauli zao, naanza
Mm. Wa kwenye mamlaka ya NIDA baadhi.
na baadhi, sio wote, hatuwalaumu, kauli zao.
Mm. Yes.
Unajua sisi wengine tunatoka
Hawana customer care tuseme, sio nzuri.
unajua wengine sisi tunatoka vijijini jamani, watu treat vizuri.
Mm. Watu treat vizuri. Mm.
Kwanza Kiswahili sisi ni shida, unaona?
Mm.
Kuna muda hatukuelewi, yaani Kiswahili ukiongea sisi hatukuelewi.
Ukinyoosha sana ueleweki.
Ongea taratibu.
Eh.
Wewe si nimeshakwambia, nimekwambia urudi sijui nini nini, usu wakusainie sijui nini nini, mwelekeze mtu, unaona?
Wahamiaji. Jamani, samahani, umeona hii karatasi hapa wanatakiwa saini ya sehemu fulani.
Sisi wote ni hapa mtendaji hapa mtu mzima kabisa.
Hiyo ni nzuri.
Mimi natamka kabisa kwa sababu siku hiyo nilijionea, na kuna siku nyingine mimi nitaenda pale nitarekodi Kwa unajua mtu ukiongea hivi haamini.
Mm.
Kuna siku nitarekodi, nitaenda tape recorder yangu kwenye kimfuko au nini, na
Wakikuona lazima watakuwa mabubu.
wakiniona si watananilii. Hapana, sisi tunaenda kwa mbinu nyingi. Mwandishi huwezi ukaenda kiasara.
Naweza hata nisiende, usiende wewe pia.
Ili nichukue maelezo siku moja tuta play audio zao hapa msikie wanachowafanyia raia zetu. Kuna ile unajua hawaangalii hata umri Mwafrika. Unajua mimi hapa kijana mwenzangu naweza ukanifokea nikajisikia tu fresh.
They don't care.
Yaani nikaona tu kama huyu sio amenichukuliaje leo. Leo ameamua na mimi.
Labda mtu kaamka vibaya, lakini mtu ndo utaratibu wake kila siku.
Lakini kuna mtu mzima kabisa, kuna mbaba siku hiyo akasema mimi jamani mpaka na miguu inauma. Kwa sababu mmeniambia niende kule kwa mkuu wa wilaya kule, yule mwenye vyeti vya kuzaliwa hayupo, ameenda kunywa chai. Nimerudi hapa mnaniambia tena niende huko huko, hayupo.
Eti kaenda kunywa chai, ila ya mambo. Yaani ofisi kwani anashindwa kuletewa chai?
Nimeenda huwa wanatoka.
Hawana msaidizi.
Ameenda tena, wanamwambieje mtandao umefanya nini? Hausomi, sijui umefanya fanyaje. Huku mtu ametoka Murusagamba, hiki kitu kinauma. Kuna watu wanaenda kufanya vibarua, anapata nauli. Unafika kule tena unakutana na karaha. Mhudumu badala ya kuhudumia akusikilize vizuri, anakufokea. Kwa kweli NIDA imekuwa changamoto, na sisi Simamia TV tunao viongozi wetu, tunawaletea hili kwenu na tulishalileta sana, sio mara ya kwanza. Lakini pia tunaye mbunge wetu kijana Doto Jason Bahemu, na nimeona na yeye pia amelizungumzia kwamba atashughulika na nini na NIDA. Kwa hiyo tunamuomba apambane kwa kweli, kwa sababu na hiyo kweli kwa sababu mbunge aliyetoka naye alipambana hivyo hivyo mpaka naye aliona kabisa changamoto ya watu wanaenda kwenye kusafiri, wanaambiwa wewe umetoka Ngara ni Mrundi.
Iwe kweli apambane kwa nguvu na jasho. Alipambana.
Unaona mtu ni Mtanzania lakini
Eti ongea. Sasa unaongea, unajua hapa mpakani ukiongea yaani mnaingiliana, yaani kuna namna fulani lafuzi.
eti ongea wanatu
Unajua mtu
mtu anakuclassify kwa ra na ra.
yaani kuna sehemu ya kuweka anasema
Unaona?
Sio Kiingereza.
mbunge. Ushamsikia mtu anasema badala ya mbunge mbunge. Jamani ndio lugha yetu huku Ngara.
Mbunge ndo sisi
Lugha za asili, lugha mama.
Badala ya mbunge mtu anakwambia mbunge, mbunge wetu, mbunge wetu Doto Jason Bahemu.
mbunge, mbunge wetu Doto Jason Bahemu.
Jamani hiyo ndio wanasema nini?
Sisi
Lugha ya mama, lugha ya mama.
Lugha mama.
sisi ndo yetu jamani, sisi ni Watanzania, mtuache na lugha mama yetu. Lakini kubwa zaidi mimi ninalolia nalo mpaka sasa hivi,
Malizia hilo alafu nitakuja kwako naendelea kwa Ngoji.
viongozi wetu kauli, how to communicate with people.
Na hawana customer care au warudishwe shule
Customer care.
Hapana, itabidi sasa hivi wanayo, ila
au wanayo mafunzo ya customer care ila ni usuli au ni ulevi wa
Ale ni shomile sasa
hamna, ndio kujikuta wewe
madaraka. Hivi kuna ile nyimbo inaitwa
madaraka ya kulevya.
umepata kazi hiyo ni mbaya.
Madaraka ya Kulevya, hilo naimba weusi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa jamani, mtatusamehe, lakini ukweli lazima usemwe.
Usemwe.
Anko G, kwa upande wako mimi nataka kujua, unajua Anko G umeishi sehemu nyingi, na nitaanza na wewe experience yako ya sehemu nyingine, jinsi ya upatikanaji wa NIDA na namna ambavyo umekutana nao unavyoziona hapa Ngara, lakini pia unatamani nini kifanyike ili pia kuondoa hizo changamoto. Hizo tutakuja nayo mwisho, ila utaelezea kwanza sehemu nyingine, labda uchukuaji wa NIDA ukoje, process zake, na unadhani kwa nini pia kule kuna urahisi huo au kuna hatua hizo na wepesi huo tofauti na huku kuna ugumu huo.
Asante. Sasa hivi niwe serious kidogo, si ndio? Jambo liko
Wewe tu vyovyote vile.
Muda wote unakuwa, kwani muda mwingine unakuwa uko serious?
jambo mwanzo nilikuwa siko serious wakati tunaanza. Ila sasa hivi niko serious.
Kumbe
Sometime yes, sometime
Maana jambo liko serious.
basi mimi ndio umelijua hili.
sawa. Be serious man.
Tunazungumza na mamlaka ya vitambulisho vya taifa Tanzania, NIDA, au kwa lugha ya wazungu. Lugha ya wazungu wanasema ni National Identity Authority, kwa maana ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa.
Kumbe ni authority, sio kadi.
Nimeshaipata authority ya mwisho hiyo NIDA kwenye A pale ndo authority,
Ni kadi.
Ni authority, mamlaka.
Authority.
mamlaka.
Ndio maana mwanzoni pale nikitangulia kusema kwamba wao ni mamlaka ya vitambulisho vya taifa, ila sio, yani sio kila nchi, yani NIDA ni ya Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo pale ukiandika kama ndo mwanafunzi sasa unaulizwa NIDA kirefu chake ni nini, Ujue kabisa ni National Identity Authority.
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 Kwa hiyo unaweza ukaongeza of Tanzania.
Sawa, here we go.
Ila mwalimu akikupa kosa utajua mwenyewe. Tunapozungumzia NIDA bwana, mimi ni mhanga kwa sehemu ya huduma za NIDA Ngara.
Nataka experience yako kwanza, utaanza. Sehemu nyingine namba. Utaanzia huko kwanza afu urelate.
Mimi nakumbuka NIDA yangu nilipata ni muda kidogo. Muda kidogo.
Na ilikuwaje process?
Na prosesi zake sikupata usumbufu kwa kweli.
Sumbufu ulikuwepo au tupe sasa tiririka.
Usumbufu ambao mimi nilikutana nao ulikuwa ni foleni ya watu, walikuwa ni wengi. Nakumbuka kwa kipindi kile wakati naenda kuchukua NIDA pale ofisi kuu ya mkoa wa Morogoro, NIDA pale, nilikuwa nakutana na watu wametoka Kilosa, watu wametoka Dumila, ilikuwa mkoani, ofisi ya mkoa.
Ilikuwa mkoani.
Kutana na watu wametoka Ifakara huko, kutana na watu wanatoka Gairo na maeneo mengi. Sikuweza kufuatilia.
Hiyo maana yake ni Morogoro.
Hiyo ni Morogoro. Sikuweza kufuatilia kwamba kila mtu anatoka wapi, ila kuna ile mtu unaweza kuona mtu wa mbele yako au nyuma yako. Hebu niangalizie fomu yangu. Unajua kuna watu ni watu wazima kidogo. Yaani wanahitaji msaada.
Unahitaji msaada wa vijana.
Kwa sababu sasa hii fomu vipi hapa imekaaje? Mbia labda mzee wangu hapa ni 1 2 3. Kwa hiyo nikawa najua kumbe huyu wa Kilosa, kumbe huyu ni wa sehemu fulani. Kwa hiyo foleni ndio ilikuwa kikwazo kwangu, ilinifanya nikachelewa kupata. Lakini sio kwamba ilichukua siku kadhaa, hapana. Yaani ni kwamba tulipanga mstari, lazima usubirie aliyeko mbele aanze alafu wewe ndio ufuate. Lakini nakumbuka mimi process ambazo mimi nilizifanya ilikuwa ni kwenda ofisi ya mtaa, ambapo ofisi ya mtaa kwa bahati nzuri ilikuwa ni ofisi moja ya kata pamoja na mtaa, yani mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata wote walikuwa ni jengo moja. Ofisi ziko sehemu moja. Kwa hiyo changamoto niliyoipata ni kashifa tu ya alinikashifu mtendaji wa mtaa. Kuna majibu mabaya ambayo pengine wakati nafuatilia muhuri alikuwa akinijibu vibaya, na kwa bahati mbaya au nzuri, kwa bahati mbaya kwake afu bahati nzuri kwangu, mtendaji wa kata alikuwa ni mtu ambaye ana utu, ana ubinadamu. Yale maneno aliyasikia, na nadhani baada ya pale aliweza kumuonyesha kwamba alichokifanya
Kumuona sio sahihi.
Sio kizuri.
amenikosea mimi kama mwananchi wa mtaa ule. Kwa hiyo licha ya kwamba yaani kashfa zenyewe ni zile kwamba bwana, mimi nipo ofisini kwako, vipi? Mbona haupo?
Mbona haupo?
Kwa kafika pale kwanza kaja nakimbia, najua nilibaba fulani hivi. Alafu mimi nilikuwa dogo tu, sio wa miaka 20.
Ila unayejiamini, waandishi wa habari mnajiamini.
Nilikuwa dogo tu wa miaka 20. Na mimi nikawa na hoji kwamba mimi nahitaji huduma. Ni saa 4 asubuhi. Mimi nimefika ofisini saa 2. Najua ofisi saa 2 lazima nifanye nifungulie. Kwa kafika pale.
Na ni ofisi ya umma.
Ni ofisi ya umma. Kwa kafika pale. Kwa hiyo wewe ndio unanishurutisha. Nikamwambia no. Mimi nimefuata huduma na mimi sijakuuliza kwa ubaya.
Ni wajibu wangu.
Na sio kama nafuatilia issue zako. Nimekuja kwa ajili ya kupata muhuri wako.
Mwili wako.
Kwamba mimi naishi mtaa wako, unanitambua, nenda nikapate NIDA. Kwa hiyo hakuwa na chaguo lingine kwa sababu nilikuwa ni mtu mwenye msimamo na nilikuwa nahitaji, natetea haki yangu. The same sasa hayo mambo pia kuna baadhi ya watendaji wa vijiji na kata huko mitaani huko wapo wanaofanya hayo mambo. Sasa kuna watu ambao
Mamlaka yashawalemea, yani washachanganyikiwa, wanaona wamefika.
sasa kuna watu ambao kama sisi,
Umefika.
Sio sawa.
kuna watu kama sisi, kuna watu kama sisi sasa ambao kwenye haki yangu
Wananchi tunawalipa nyie, mnajua.
Utasema tu
Bora utoe kichwa.
tutaongea lugha moja.
Mimi nasemaga bora utoe kichwa changu kwanza ndo haki yangu niache.
Tutaongea lugha moja.
Yaani kama unaweza kaeke pembeni, alafu nitanyamaza.
Kwa kachangamoto,
Otherwise kutawaka.
yes, kachangamoto kalikuwa hako ambako kalinichukua muda sasa. Yaani nilipoteza muda, nimetoka kama kwenye ofisi pale kama saa 5 hivi. Saa 5 asubuhi. Kwa ni mwendo nadhani Morogoro najua vizuri. Kutoka pale nyumbani Kionda pale ofisi iko Nane Nane.
Na Nane nane na napapata.
Barabara ya Dar es Salaam ile. Unaingia ndani kuna sehemu inaitwa Tungi.
Okay.
Hapo Tungi sasa pagumu. Wewe mitaa yako hiyo.
Ndani ndani. Yaani ukifika nane nane pale, nane nane kwenye viwanja vya nane nane kuna sheli, kuna kituo cha mafuta petrol station iko pale, unaingia kushoto kama unaenda Dar es Salaam.
Kina nane nane napajua. Eh. Mm. Mm. Mm.
Ila kama unarudi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro inaingia kulia. Kwa ilikuwa ni distance kidogo ambapo nilitumia kama lisali zima. Kwa mpaka anakuja kufika ofisini pale ilikuwa kama saa 6 hivi.
Mm.
Maana lazima nipande daladala mbili. Panda mpaka Msamvu, Msamvu nachukua ya Tungi.
Mm.
Kwa hiyo ilinichukua, nilitoka kama saa 9 hivi. Kitu kama saa 9. Ndio yani ile foleni yangu sasa ikafika. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni yale yale.
Mm.
Kwanza muhuri wa uhamiaji
Mm.
niliupata pale pale.
Mm.
Yaani sikuenda ofisi ya uhamiaji, niliupata ndani ya ofisi ya NIDA.
Mm. Alikuwa mtu wa uhamiaji pale, mwakilishi. Ah, NIDA. Alikuwa mwakilishi pale na maana.
Kulikuwa kuna chumba ambacho yupo afisa wa NIDA.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilienda pale, afisa wa NIDA akaniambia, vipi? Unaitwa nani? Fulani fulani. Nilimpa fomu.
Mm.
Akaisoma fomu hapo. Akaanza tu kuniuliza maswali, unaitwa nani? Fulani fulani. Babako nani? Fulani fulani. Yaani yale yaliyojazwa,
Aone kama vina relate na vile ambavyo umeweka pale.
Vimeandikwa kwenye
Eh.
yaliyojazwa mle.
Mm.
Kuhusu mtendaji vile wanakuwa tayari wanavijua na muhuri kabisa, kama ni wa mtendaji yule yule wanakuwa wameshaikariri ile mihuri kwamba huyu kweli ni mtendaji wa kata fulani au wa mtaa fulani.
Mm.
Unajua kule sio vijiji kama huku, kule ni mitaa.
Mm.
Kwa yule afisa akaniambia okay, umekidhi vigezo na kugongea muhuri, nenda upate huduma. Kwa nikaenda nikapata huduma, kwa sababu manake mimi vyeti vya kuzaliwa nilipata muda sana.
Mm.
Nilipata muda sana. Kwa kama cheti cha kuzaliwa, yani nilienda na full package kwa sababu nilikuwa na cha mpiga kura, nikawa na cha kuzaliwa.
Mm. Mm.
Ndio kopi ambazo mimi niliziacha pale. Kwa nilipoingia kwenye ofisi nikakuta pale kuna vijana washikaji, kwa pia kuna watu wazima, unaona. Mimi nikamchagua kijana mwenzangu. Nimefika pale kwa kijana mwenzangu, fomu hii hapa. Okay. Kaniambia sasa sikiliza. Unaona
Mm.
hapa kuna maandishi haya hayaonekani vizuri.
Vizuri.
Mm.
Hebu yajaze vizuri hapa nikuhudumie chap.
Mm.
Alafu ndani ya wiki mbili.
Siku 14 inakuwa
14.
Ndani ya wiki mbili utakuwa umepata
pata namba
Pata namba mkononi.
namba.
yako.
Ila kitambulisho kipindi kile tuseme ilikuwa manual, yani hata kitambulisho kilivyopelekwa ofisi ya kata mimi sikupewa taarifa.
Mm.
Mm.
Ila kwa sababu ya kuwa natembelea ile ofisi, baadaye nikaja nikakuta kipo,
Kimetoka.
Mm.
kimetoka. Kwa hiyo mimi niseme sikupata usumbufu kwenye mamlaka ya NIDA.
Sasa wewe iliishia hivyo. Tuje Ngara, experience yako.
Sasa tukirudi Ngara, sio kwa ubaya.
Mm. Sio kwa ubaya lakini. Mm. Lazima tuwekane sawa.
Mimi nataka niwaseme mamlaka vitambulisho vya NIDA vya taifa hapa hapa Ngara.
Mm.
Sisemi Tanzania,
Wilaya Mm.
Mm.
niseme Ngara.
Mm.
Ndio.
Nasema kwa ushahidi.
Mm.
Mm.
Mimi nimefuatilia NIDA ya wife tangu 2022, yes, 2022
Mm. Na mbili 22 nakumbuka. Yes.
Mm.
nafuatilia NIDA ya mke wangu mpaka leo sijawahi kuipata.
Mm.
Lakini tangu kipindi hicho
Hatua ulizopitia na ulipokwamia.
kata waliniverify kabisa na mihuri yote akatoka naye.
Mm. Mm.
Mhm.
Tukaenda ofisi ya uhamiaji,
Mm.
Mm.
wakahoji maswali yao, wakamaliza, wakajiridhisha na wakaweka muhuri.
Mm. Mm.
Lakini nilipofika ofisi ya NIDA, yaani kumbuka hapo ni kwamba kila nikienda, uzuri tulikuwa tunaenda na Mwafrika, ni
Mm.
Mm.
shahidi.
Na
Yaani kila tukienda kwa mara zote hizo, yaani nilienda awamu kama 4 tofauti.
Mm. Mm.
Yaani siku ya kwanza unaenda wanakwambia hiki.
ile mara ya kwanza ambayo tunaenda mpaka nani pale uhamiaji, nakumbuka tulikuwa wote.
Walikuwa wanahitaji cheti cha shule alikosoma.
Mm. Cha shule. Eh.
Tukarudi tukakifuatilia kikapatikana.
Mm. Mm.
Tukaenda huduma kule ikapatikana.
Mm.
Ila NIDA nimeshaenda, nimeshampeleka mara mbili.
Mm. Yaani tofauti na hizo za uhamiaji. Safari mbili zingine addition hizo.
Yani uhamiaji tayari. Yani hiyo linajulikana kwamba huwezi kupewa huduma ya NIDA kama hujapita Uhamiaji.
Mm.
Kwa hiyo hayo mambo nilijihami mapema nikampeleka huko tukamaliza. Ila NIDA mara ya kwanza sikumbuki vizuri walisema mapungufu ni yapi,
Mm.
ambapo nilirudi nikayarekebisha. Nikienda kuangalia zile fomu zile karatasi, maana zote zipo kwenye faili moja. Lakini mara ya mwisho ni kwamba walisema hawawezi kumpiga picha, yaani kwamba process zote wanazibariki,
Mm.
Mm.
ila hawawezi kumpiga picha mpaka awe na NIDA ya mzazi.
Mm. Oh.
Sasa mama yangu, baba yangu vinahusiana nini na mimi?
Sasa baba yake alishafariki kitambo,
Mm.
Mm.
mama yake yupo, ni mtu mzima, na tunaweza tukasema ni mtu wa kijijini ambao hata elimu ya NIDA hawana.
Mm. Mm.
Mm. Na hana mpango
Kwanza hawajui nini,
Hajawahi hata na kwa umri
nacho, unakuta hana hata mpango nacho.
sio mpango nacho, hawajui
wake hana mpango.
Hataki usumbufu.
hivyo vitu.
Kwa mpaka mara ya mwisho,
Na hata ataambiwa leta mama yake shida. Mama ataambiwa leta mama yake naye ataona usumbufu.
Bibi
kwa hiyo mpaka mara ya mwisho nikaambiwa kwamba ili mke wangu apewe huduma inatakiwa mama yake pia afuate zile
process.
Process.
prosesi za kutoka kijiji, kata, uhamiaji,
Naye akapata NIDA.
naye akapate NIDA.
Manake naye mama yake atamwambia mama yake naye apate process.
Sasa hapo ndo sijui, je, endapo nitawapeleka wote
Inawezekana. Mama yake ili apate lazima naye apate mama yake.
ambapo sasa
Au
Sasa huyo mama yake unakuta akumbuke hata mama.
hapo fikiria, yani kwa awamu zote hizo nimekuwa nikimpeleka, maanake naweka mafuta kwenye gari, nampeleka, narudi, kafanye hiki,
mm. Mm.
Naenda
naenda, narudi.
Pesa hiyo kaka, pesa hiyo. Njaa itauma, utakunywa maji.
Kwa hiyo imefika muda mimi nimekata tamaa.
Mm. Mm.
Umeona? Ndio maana hapo ukiangalia toka 2022, 2023 nikawa kama nimeacha.
Na mbili. Mm. Mm.
Mwacha
Mm.
Nimefuatilia tena mwaka jana
25.
25.
25.
Mm.
Mm.
Nilipopewa hilo sharti nikasema nahitaji nifanye nini? Nijipange.
Mm.
Nijipange ili nije niwapeleke wote. Sasa nikiwapeleka wote wakanirudisha tena, itabidi ninyoshe mikono, maana kutakuwa hakuna option nyingine tena.
Mm.
Unaona? Lakini pia kama mwaka jana mwishoni, mwaka ulivyoanza, nilivyoona mbunge aliyepo sasa hivi anasema kwamba atahakikisha hilo jambo linafanyika, ni kama anapata moyo kidogo kwamba pengine na mke wangu huenda akapata huduma.
Mm.
Lakini
Mm.
mimi niseme kuna
Sema ana namba, ana kitambulisho cha mpiga kura na kula anapiga na kashapiga na watu washaka madarakani,
cha mpiga kura anacho, kura anapiga na akashapiga na watu wamekaa madarakani,
Mm.
lakini baadaye anaambiwa NIDA upati, ila kula umetupigia.
NIDA hupati.
Mm.
Yaani unamchagua mtu unamweka madarakani na bado hakutambui.
Unachagua, ila sensa ilimpitia
Sasa hakuna aliyebaki
Yupo kama ameweza kupiga
akahesabiwa.
alihesabiwa.
kura, lakini sensa imempitia.
Mimi angojua nijibu tu, mimi na maana yangu.
Mm.
Akahesabiwa, akawekwa kwenye watu milioni zaidi ya milioni 60.
Yaani bahati nzuri kwenye sensa tunakumbuka walikuwa wanapita.
Tulikuwa wote kitabu moja.
Walikuwa wanapita wanauliza bwana, mmelala wangapi humu ndani? Bwana, hebu tu yaani wanatafuta na vile
Mm.
Na ili uhesabiwe lazima uwe
Uwe ndani
uwe Mtanzania
Mtanzania, uwe
Tanzania
lazima wajiridhishe kuhesabiwa.
kama sio Mtanzania huwezi kuhesabiwa. Kwa nini kwenye NIDA watu wa sensa?
kuhesabiwa.
Unajua kuna wakati kuna mtu alitoa mfano. Unajua Tanzania mtu, mimi hapa Ngoji nina mayo maneno wanaita makadi kama yote, kadi sijui ya benki japo haina hela. Na kadi sijui ya benki nimejisemea tu hapa, siwekagi hela huko, sina hela sasa hivi. Hela ngumu. Una kadi ya benki sawa?
Mm.
Una kitambulisho cha mpiga kura, una NIDA, una leseni,
Mm.
NHIF,
una kitambulisho cha ofisi, sijui cha ofisini, sijui
Mm.
bima,
ni bima, sijui NHIF, sijui yaani una kama wewe
Eh. Eh.
kitambulisho cha kazi,
kila huduma una kitambulisho.
kitambulisho cha kazi,
Unatembea unajikuta kama pochi, nyinyi wadada, pochi lako vile pochi vyenu vile unakuta
kitambulisho cha dini yako,
Mm.
kimejaa vitambulisho kuliko kitu chochote.
kitambulisho cha dini yako.
Eh.
Sasa kwa nini kuna mtu alitoa wazo, kwa nini wasingetafuta mfumo uendane,
Unaweza kuwa na kitambulisho cha kikundi.
Mm. Tunavyo vya vikundi cha
yaani uwe na vitambulisho labda mtu akikisoma hicho kimoja kinasoma inasomana, yaani
Misumo ipo, wanasema mifumo isomane.
moja tu.
kitambulisho kimoja lakini kinasoma kila kitu. Maana nikitaka kitambulisho fulani naenda kinaingizwa kwenye mfumo ule ule mmoja.
Mm.
NIDA utaisoma hapo, sijui kitambulisho cha mpiga kura utaisoma hapo. Kwanza kwa nini cha mpiga kura ukiwa na NIDA si tayari wewe Mtanzania?
Kwanza kupiga kura tu.
Sasa mimi nilikukatisha kwa hayo maswali.
Kwanza mimi mtazamo wangu
Mm.
Naomba pia uje uhitimishe na nini kifanyike kwa maoni yako pia.
swala la yes, mtazamo wangu sasa,
Mm.
Mm.
Swala la vitambulisho vya mpiga kura zinawekwa siku 2, siku 3.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini malengo yanafikiwa.
Mm.
Mm.
Yaani siku 2, siku 3.
Ah.
Si watu wanaingia madarakani kaka?
Malengo yanafikiwa.
Yana.
Si watu wanaochaguliwa?
Kwa nini serikali isifanye mpango
Mm. Mm.
wa kuweka labda mwezi
Mm.
tunatoa vitambulisho vya NIDA kwa watu wenye umri kati ya miaka kadhaa hadi miaka kadhaa?
Mm. Na mitambo ile ile ya kupigia kura ya kutolea vitambulisho ya kupiga kura ile ile inatoa.
Mm.
Mm.
Tutakapofunga zoezi,
Mm.
Mm.
ili mtu apate kitambulisho lazima aje na maelezo ya kujitosheleza, alikuwa wapi, alikuwa na changamoto gani.
Mm. Mm. Ulikuwa wapi? Eh.
Alafu huo mfumo ukishafungwa, mtoto akizaliwa anatakiwa apate kitambulisho cha NIDA na kiwe kina wanakia upgrade kwamba bwana,
Mm.
Mm.
hii sura hii imeanza kukukataa hii. Sasa sura yako ya sasa ni hii, tunakupiga picha upya, kwa sababu hata vya mpiga kura tuna vya upgrade.
Mm. Mm. Mm.
Mimi Mwafrika sura yangu nikiwa na miaka tuseme 20, sio sura ya leo.
Sio wewe. Sure, sure.
Umeona?
Wote ni hivi hivi.
Nakubali kaka.
Na ndio maana mimi kwenye
Sio mtu
Tuko
uchaguzi wa mwaka
mmoja.
tofauti.
jana nili upgrade kadi yangu.
Sahi hata mimi nili upgrade pamoja na mahali pia na location.
Umeona? Ya mpiga kura. Nili upgrade. Kwa hiyo kama NIDA zikianza kutolewa pale mtu anapozaliwa, kama tunavyochukua vyeti vya kuzaliwa vya watoto,
Eh. Mm. Mm.
Mm.
itapunguza hizi kero za mtu. Leo Mwafrika kuna kitu kinaniuma, umepanda gari ya abiria, unaenda Kahama, unaenda Mwanza, unaenda Bukoba, au mimi na gari private naendesha, nimempa mtu lift, unaenda wapi? Naenda Nyakanazi, panda. Tunafika mzani kwenye ile beria, shukeni vitambulisho.
Mm.
Wewe ni nani? Mimi ni fulani, mtoto wa fulani, natokea pale Ngara sehemu fulani.
Mm.
NIDA yako iko wapi?
Sina.
Sijapata. Shuka, tunabaki nayo na kwa kwenye ngarandinga huyu. Hichi kitu mimi kinaniuma kwa sababu hawa watu ni Watanzania, wapo kwenye ardhi yao. Kwa nini swala la vitambulisho lisipewe mwarobaini? Kila mtu awe na NIDA, awe huru kutembea kwenye nchi yake. Si mnataka tutembee na makadi?
Kaka.
Tutakubali kuyabeba ili tusipate usumbufu, tutayabeba.
Mm.
Lakini tutabeba ambayo hatuna.
Ni ngumu, ni ngumu. Kaka, hivi ushaikuta kimfano sasa nimetolea nimewaza huyo anayeshushwa anasema tunaenda naye kwa sababu una NIDA.
Mm.
Kimfano anasema jamani, nina namba ya mwenyekiti wangu wa kitongoji. Nakuta na mwenyekiti naye hana NIDA. Sasa hivi unasaidikaje? Mfano hana
Kuna mwenyekiti wa kitongoji hapa Kabanga tulikuwa
Hapana
NIDA.
tunapiga story, unakumbuka?
msaada hapo.
Eh.
Tulikuwa tunapiga naye yule, nadhani kitongoji gani kile?
Mwenyekiti
Sio Mundimanga. Kama sio Mundimanga ni kitongoji cha Mchuya.
mm.
Kitu kama hicho. Sina uhakika sana.
Yule mwenyekiti au balozi?
Yule ni
Au ni balozi.
Sio balozi wa nyumba kumi.
sikumbuki ni balozi, sikumbuki ni mwenye.
Mtu ana kadi ya chama ili uwe mwanachama wa chama fulani lazima Mtanzania.
Unakumbuka? Unakumbuka? Na yule mzee alisema kwa umri aliofikia na usumbufu aliopata kwenda, kumbuka ni mtu wa ndani ya chama cha CCM.
Mm. Mm. Mm.
Amechaguliwa kuwa si ni balozi, si mwenyekiti wa kitongoji, I don't know, sijui.
Kama balozi ni balozi eh.
Sasa huyu mtu hana NIDA na ni kiongozi, vipi wananchi wake?
Na anatatua kero za watu huyu.
Mm.
Kama kiongozi hana NIDA, ndio yani anaowaongoza nao wanapataje NIDA?
Anasikiliza kero anazipeleka mahali. Ana kadi ya chama ambayo hiyo kadi ili uwe mwanachama lazima uwe
Changamoto.
Mtanzania.
Tanzania.
ana kitambulisho cha mpiga kura, ili uwe na hicho kitambulisho lazima uwe amehesabiwa na sensa, ili uhesabiwe lazima uwe.
Uwe Mtanzania. Mtanzania.
Mtanzania.
Lakini mwisho wa siku akaenda kuchukua kadi ya NIDA ya mpiga ya taifa, anaambiwa sio,
Na kiongozi sio Mtanzania.
Sio Mtanzania.
kwa sababu mama yako hayupo. Sasa mbabu kama yule anapata wapi NIDA ya cheti cha kuzaliwa cha mama yake?
Mm.
Unakumbuka alisema hivi kwa umri wake alisema ameshakata tamaa na hatakufuatilia
Tena kumfufua. Eh.
Eh.
tena NIDA.
Kwa kweli
Manake huyo mzee tayari na watoto zake wanapata shida. Kama yeye hana NIDA, watoto zake hawezi kupata NIDA kwa
Watoto wake wataomba nini? NIDA ya baba.
sababu wataomba watakuwa hawana
sababu ataomba ya baba, baba ambaye hana.
Sasa
changamoto.
Tunatengeneza kizazi gani?
nini sasa naenda kumalizia kwenye hii point ya hii.
Ni changamoto zaidi ya changamoto.
Eh, malizia ili Misimiza malizia afu tufunge.
Point yangu ni kwamba je, kama leo
Mm.
Mm.
RITA wameweza kutengeneza mfumo ambao nikitoka hapa ofisini Naenda kwenye ofisi ya mtu
Mm. Mm.
Mm.
mtaani kwangu
Mm.
Mm.
stationari,
Mm. Kachukua hatua zote,
nikachukua yani vile vitu vinavyohitajika ili nipate cheti cha
kafata process cha kuzaliwa.
Mm.
kuzaliwa. Naenda kwenye stationari ya mtu ananihudumia na naambiwa bwana, malipo ni haya, huduma tayari.
Mm.
Mimi natoka hapa naenda LITA kuchukua cheti ambacho tayari kimekamilika na kimesainiwa.
Cheti. Mm. Mm.
Kwa nini NIDA wasiweke huu mfumo? Kwa sababu si tuna imani na huyu wa stationari kwamba nao wasajili ni wenyewe,
Mm.
Mm.
na uzuri kwamba iwe cha taifa iwe cha kuzaliwa,
Mm.
Mm.
lazima utapitia mihuri ngazi mbili za mwanzo ambazo ni za lazima, mwenyekiti aidha wa kijiji au wa mtaa.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna watenda ni watatu, kuna watendaji wa kata na mtendaji wa mtaa wa kijiji.
Mm. Jiji
Hii mihuri mitatu unaipata kwa maana kwamba hawa ni viongozi wako wa karibu
wako around kabisa hawa.
wanaokufahamu na wengine umewapigia kura, na mpaka wanapiga muhuri, maanake wamejiridhisha wanakufahamu.
Mm.
Kwa nini tuweke mlolongo mrefu?
Unaenda wilayani kuna mtu samani
Huyo wa wilayani hakujui,
afu analeta doubt kama nimetoa hongo aende huko chini bwana, mbona mmempitisha
hakufahamu. Kama hana imani na wewe, amrudie huyu wa chini aliyekupitisha.
Na wenyewe wanakuwa wakali, nakwambia wakali.
huyu?
Huyu wa chini mpaka sasa unarudije?
Ukirudi kwa mtendaji wako, rudi kwa mtendaji wako mwambie akuangalizie.
Mtendaji wako wa kata, wa kijiji au mtaa, huyu wa NIDA ana namba yake. In case kama anaona kuna mapungufu yamefanyika, wawasiliane hawa wawili, kwa sababu unajua
Na ndio maana vitambulisho vingine vinaweka kwa mtendaji, unavichukulia pale mtendaji wa kata.
muhuri huwa hautoki ovyo ovyo.
Mm. Mm.
Yaani muhuri ni uthibitisho.
Muhuri sio kama chumvi kwamba naomba kwa jirani.
Mm.
Muhuri ni uthibitisho kwamba yaani ule muhuri ukigongwa tayari kwamba huyu mtu ni verified, anafaa.
Mm.
Sasa mtu unazungushwa, kalikwenda kalirudi, nenda kule mtoni, nenda huku, nenda
Kamfufue bibi yako.
jamani, NIDA, jamani,
Kwenda kalirudi.
Please jamani.
NIDA Ngara, jamani, NIDA Ngara, angalieni namna ya kuwasaidia hawa watu, muwaonee huruma.
Mm. Mm.
Mwafrika sisi tumetembea Ngara, ukitoka hapa kwenda Keza, Nyamagoma, Murusagamba,
Mm. Mbali blaza. Bugwaza, nani Murusagamba, Bukiriro huko Bugarama.
uende Bukiriro, Bugarama, uende wapi pale Muganza.
Gharama.
Mm.
Mwafrika leo mtu anatoka Bugarama afike wilayani, anatumia kwenda na kurudi, anatumia mtaji
Mm.
Mm. Angefungua genge lake la nyanya na dagaa, angekuwa anauza kwa mpigo.
mfano kutoka
Mm.
Murusagamba kutoka hiyo Mganza kuja Rulenge shilingi 15,000.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Kutoka Rulenge kuja Kabanga shilingi 15,000.
Tena wilayani Ngara hapo.
Tayari hiyo ni 30,000.
Mm.
Mm.
Maanake kwenda na kurudi ni 60,000.
Mm.
Mm.
Sawa. Ukitoka hapo, huyu mtu anahitaji kula, anahitaji kunywa,
Mm.
Maliza solution, nini kifanyike?
na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unakuja kujikuta huyu mtu ukimrudisha kwamba sijui kuna mapungufu haya, akienda hapa karudi, maanake safari mbili ni mtaji huo ambao
Mshauri.
Mm.
angeweza kufanya
Na mbaya zaidi anafika kule anaambiwa mtandao haufanyi
Au angeweka watu walime. Mm.
na maendeleo yangeonekana kwenye familia yake, kaya yake na jamii kwa ujumla, kwa sababu maendeleo ya mtu mmoja ni maendeleo ya jamii nzima.
kazi.
Kwa hiyo nini kifanyike? Ni kwamba jamani, NIDA hii mifumo tunajua kabisa kwamba kitambulisho cha taifa ni cha muhimu, ni kitu sensitive, ni kitu ambacho kinahitaji uthibitisho wa hali ya juu, tunalitambua hilo. Lakini kama nilivyoeleza, kama nilivyopata NIDA mimi huko nyuma, na wengine walioomba NIDA siku za nyuma au kwenye mikoa mingine kama Misiminza alivyoelezea, utaratibu huo utumike, kwa sababu mimi yale makaratasi siwezi kujichongea mwenyewe.
Mm.
Kama huna uhakika na mihuri niliyopata huko, wasiliana na walionipa hiyo mihuri.
Wathibitishe wana uhakika na mimi au sio mimi. Kama sio mimi nichukuliwe hatua.
Mm.
Lakini unaponirudisha, mimi naona NIDA hawafikiri hata kwenye mifuko ya watu na hali za watu za kiuchumi.
Sasa wamekaa ofisini, mfuko wako unawahusu nini?
Yaani wewe kama una hakika ndugu yangu
Wanakaa
Unajijua
unafanya kazi
mtu
mwenyewe
NIDA,
unakuta ameweka Pepsi hapa, unasemaje eh? Hey, wewe.
umeona. Lakini kitu kingine, NIDA muwe na kauli nzuri kwa mnaowahudumia. Masuala ya mtu amekuja kupata huduma kwako, hicho ni cheo tu. Yaani hapo hiyo ofisi uliyokaa, yaani kama koti, walishakaa wengi hapo wakapita.
kama koti.
Na huyu huyu ambao unaweza kumfanyia ubaya, unaweza kumrudisha kwa makusudi au kwa sababu zako binafsi. Huwezi jua atakusaidia nini kwenye maisha, huwezi jua utakutana naye wapi.
Hata asipokusaidia, kwa nini ufanye hivyo?
Lakini pia wewe ni binadamu. Lakini wewe ni binadamu, unazaa, utapata watoto.
Mm.
Hujui watoto wako watahudumiwa na nani.
Wanasema what goes around comes around.
Yaani unapomfanyia mtu kitu ambacho kinamuumiza, hata kisipokukuta wewe kitawakuta watoto wako.
Eh.
Kwa hiyo jamani, NIDA ni ya muhimu kwa sababu tunapopita kwenye beria zenu mlizoweka, tunaomba hivyo vitambulisho, hata kama ni vizito kuvibeba, tunavibeba, lakini ambao hawana mnawasumbua, mnawaweka kwenye makarandinga. Mimi kuna shemeji yangu mwezi wa 12 alikuwa anatoka Bukoba anakuja Ngara, hana NIDA, akashushwa kwenye beria mpaka akamweka kwenye karandinga.
Mm.
Umeona? Bahati nzuri pale alikuwa na mtu ambaye ni muelewa, akawaelewesha na baadaye wakaelewana. Umeona? Alafu kitu kingine ambacho anakia kama kigezo kwenye hizi beria, tutakuja pia tuziongelee hizi beria jamani. Msitumie kigezo cha kuimba wimbo wa taifa kwamba ndo kigezo cha mtu ambaye ni Mtanzania. Kuna watu hawajasoma, hawajaenda shule.
Mtu anaweza angalia ni ndui, kwani Mtanzania anaweza kaforce. Mimi hapa, mimi kuna wewe nchi gani mimi nakufunulia.
Mwafrika, nduyu haitoshi.
Wanataka uimbe.
Nduyu haitoshi.
Sasa niimbe mimi nilikuwa so hivyo vipaji vya kuimba.
Nduyu haitoshi.
Mimi wimbo wa taifa sio aibu, lakini naweza nikauimba lakini nisiumalize vizuri, nikaukosea mahali.
Anapotoa taarifa za anakotoka, fanya mawasiliano.
Nina mudi ya kuimba kwanza, unajua uniimbishe tu nikiwa mimi sina mudi.
Yaani utaimba kama utaki kaa.
Na kuna mtu hapendi kuimba au kuna mtu hawezi kuimba.
Misiminza unaimba ikiwa huko mtu unaona kabisa huyu ana sura ya kazi anakuangalia serious. Utakosea tu.
Alafu
Utakuwa na kitete, huwezi kuimba.
pia Mwafrika hapo ni kwamba kama watu ambao ni wa nje wakigundua kigezo ni kuimba wimbo wa taifa wanajifunza.
Watajifundisha, unakaa
Wanajifunza. Issue ni kwamba kama mtu namtilia mashaka, si anatoa taarifa anatokea sehemu fulani, kiongozi wangu fulani, 1 2 3.
wapi viongozi wake? Mm.
Asilimia kubwa ya mawasiliano ya viongozi yapo nje nje.
Mm.
Jiridhishe kule na uokoe muda, kwa sababu watu wengine wanatembea na muda, huwezi jua anaenda kufanya nini. Sasa mtu unamweka kwenye karandinga, ashatoa nauli kwenye basi, basi linamwacha, anabaki, anaondokaje? Vitu kama hivyo kiukweli kwa mkoa huu wa Kagera vimekuwa ni changamoto. Tumeona mpaka kuna wengine ni watumishi. Kuna rafiki yangu, sijui nimtaje jina, lakini ni afisa mmoja kutoka TANESCO. Huwa anapenda sana kuandika kwenye grupu kwamba jamani, beria za kimisi.
Mm.
Eti wanaangalia pua ya mtu.
Una pua ya kama mtusi.
Pua ya mtu.
Mbona kama Misiminza hapa kazi anayo, angalia pua ya Misiminza.
Wananishusha sana bwana pale.
Kwa jamaa ni Watanga.
Na washakushusha.
Wananishusha sana sana. Yaani Kimisi pale.
Wanakuona wanafanania na Wanyarwanda.
Jamaa ni Watanga, lakini anasema jamaa ni Watanga, lakini anasema yeye ni mrefu.
Hatari. Wananishusha sana pale. Ndio maana nikiwa naenda Bukoba sipiti pale.
Mm.
Anakwambia shida, eti shida ni mrefu, shida sijui pua yake imekaaje.
Yeah, kwa Biharamulo.
Una pua ya kitusi.
Leta kitambulisho. Mtu ni afisa wa TANESCO.
Mbona we mrefu?
Umeona, eti mbona wewe mrefu?
Sasa si umuulize Mwenyezi Mungu kama unaweza. Kwa nini mimi nimekuwa mrefu na nina pua hii?
Na kuna vitu kama hivyo.
Sasa unataka kunipangia mimi naweza nikamwambia Mungu niumbe na pua ya mviringo.
Na Mwafrika sisi ni binadamu. Kuna wakati pengine tunapoteza hivi vitambulisho.
Mm. Mm.
Kuna wakati tunapoteza, wakati tunasahau.
Mm.
Lakini sasa nasikia kuna maafisa wengine wanakaa kwenye hizo beria, hata ukiwatajia namba ya NIDA hawataki, wanataka kitambulisho. Unaona?
Lazima utembea nacho kwani?
Yaani ukiwatajia namba ya NIDA, ujue mimi huwa napenda mfano mifumo ya maaskari.
Kutembea nacho ni lazima utembee nacho. Lakini kuna wale ambao tuna namba, tuna vitambulisho.
Mm. Kuna wengine hawajapata namba.
Mifumo ya askari. Mimi mifumo ya askari wa barabarani
Hawakusikilizi.
Mm.
naipenda. Mifumo ya askari wa barabarani naipenda. Yaani kama umekariri namba yako ya leseni, hawezi kukusumbua.
Japo kuna ambao hawataki, wanakwambia ukipata ajali ukipata ajali
Eh.
Sasa yani kuna kusahau, kuna
Wewe tembea na leseni yako kama unayo.
kama umesahau hiyo form
kusahau. Lakini hata kama umepata ajali, kwani leseni yako si iko kwenye mfumo?
Wanataka waishikilie wakae nayo.
Kwamba wakiishikilia.
Pata changamoto ili uipate, si lazima uende ufuatilie process zote.
Mm.
Sasa hata kama wanayo Mwafrika, kuna mtu anayo, yani umeichukua, si ndio? Si umeichukua? Ukishaichukua, mtu aje kuichukua, anaweza akatumia kopi au akatumia namba.
Kopi hawataki. Kuna ambao kopi hawataki, wanataka original.
Kopi hawataki, wanataka original.
Lakini yani kiuhalisia ni kwamba
Angoji, mbona una huwezi pinga namna hiyo?
Eh,
Shindwe.
napinga
Naam.
kwa sababu mimi yani huo ni sijui niseme
unataka
Ni sahihi.
nini. Ni uzamani. Naweza nikasema ni uzamani kwa sababu gani?
Ni wanalogi sio?
Dunia ni analogi kabisa. Yaani masuala ya kubeba mafurushi si vitu gani? Jamani, mimi nimeweka kwenye suruali hii. Sisi wanaume tunaweka sana, hatuna sometimes kuna wanaume hawapendi nini wallet.
Mimi mwenyewe si.
Kwanza hata wallet ukiwa nayo unaweka kwenye suruali hii
Nabagua. Yaani nikipoteza nipoteze vyote.
Mm.
Nipoteze na hela kila kitu.
licha ya hivyo Mwafrika,
Unasikia? Nishaona matangazo kibati, kuna wallet ina mtambulisho kibao, mtu kapoteza, mtu wanaitangaza, mimi
Mm.
hata kama umeweka kwenye wallet, ukiachilia mbali kupoteza, umeweka kwenye suruali hii, alafu ghafla papo umeingia ndani na haraka zako umebadilisha suruali nyingine.
jamani sitaki.
Wewe unajua umeiweka kwenye suruali ambayo umevaa, kumbe umeacha kwenye suruali ya nyumbani. Ni vitu vya kawaida, binadamu kusahau ni kitu cha kawaida.
Ankoji tumalize.
Lakini masuala ya leseni sio mada yake, lakini nachojaribu kusema ni kwamba pia mtu anapojielezea aeleweke.
Sawa. Aeleweke. Na Mtanzania mtu ambaye sio raia hawezi kujiamini hivyo.
Yaani usitumie nguvu.
Unajua ndugu zetu wale wa nchi, mfano majirani zetu wa sio kwa ubaya hapa Burundi. Yaani ukimuona, yaani kama ni mzoefu ukimuona unamjua.
Na hata sisi tukiingia kwao wanatujua.
Wanatujua. Yaani huyu ukimwangalia unaona kuna namna kujiamini kwake, yaani ukimuona tu ukimwangalia hivi. Japo kuna ambao wanashinda, kumbuka tunasafiri tunaenda, tulikuwa tunaenda Kyerwa.
Mm.
Kuna wale ambao tunaenda nao Tanzania lakini walishindwa kujiamini. Nusu walishushwa.
Binadamu tunatofautiana. Binadamu tunatofautiana.
Yaani walishindwa kujiamini, anarushwa kichwa na
Kuna watu hawawezi kujieleza.
Kuna mtu akiona bunduki tu tayari
anakanyaga.
Na kuna watu
Akiona uniform, bunduki mbali, uniform tu zaidi.
anakuwa na
hawawezi kujieleza.
anakuwa na kiwewe, yani anaanza kutetemeka.
Binadamu tunatofautiana. Yaani kuna watu kujieleza na
Sawa, Anko G umemaliza, Msimiza maliza kwa fupi ili na mimi ushauri wako.
Mimi ushauri wangu kwanza niombe serikali yetu ya Tanzania kupitia kipindi hiki cha Simamia TV hapa studio wafanye utaratibu. Unajua serikali bwana ina taratibu zake. Tuiombe, yani sisi Simamia tunaiomba serikali yetu iwe na ifanye au ipange utaratibu wa kugawa hawa maafisa wanaotoa hivi vitambulisho kwenye kata.
Kila kata igawe.
Kwa nini wanatugaia watendaji kila kata? Watugawie na hao wataalamu wetu wa kutupa vitambulisho. Yaani wanakuwa wanatoa muda, labda kwa mfano mwezi huu tutaleta hao wataalamu kila kata watasambazwa.
Kila baada ya miezi 6 wanatumia mwezi mmoja mmoja.
Kwa hiyo kila kata watasambazwa ili
Lakini hapo hapo kwenye pointi yako nijazie, kama tuna mtendaji wa kata ambaye yupo muda wote, hata afisa wa NIDA anaweza kuwepo muda wote, inawezekana.
Sawa, lakini mimi niombe, nilikuwa naiomba serikali yetu na wilaya zetu zote za ndio.
Za mpakani.
Sasa sisi tuna
Ndio kuna changamoto mpakani.
Hata ukienda Karagwe ni hivyo hivyo.
Hivi unajua kutoka Ngara ukiishi Dar es Salaam afu kwenda kuchukua NIDA kule hawakusumbui.
changamoto sana.
Hakuna msusu.
Hata kama umetokea Ngara, usumbufu upate. Kwa nini ukichukulia huku unapata shida? Hata cheti cha kuzaliwa mimi nilipata shida, sijui unafahamu.
Wao wanasema wanaweka umakini kwa sababu ni mpakani.
Mpaka nikachukulia document.
Kwa hiyo ndo hivyo tunaiomba serikali yetu ifanye hivyo, itusaidie ili tupunguze au yani iishe kabisa hii changamoto ya vitambulisho vya taifa.
Ni da sawa.
Lakini mwisho
Kwa sababu hapo pia hata
kabisa, ndugu zetu mliopo maofisini, sisi wenzenu tunatoka vijijini, Kiswahili ni kigumu.
Mbunge wetu tunamupenda sana.
Tunaomba mtusikilize. Tukifika sio kwamba wewe unaona mbunge wetu na mtendaji wangu hivyo yani.
Tukiongea mbunge wetu usituone sisi sio Watanzania.
Kwa hiyo jamani, watusikilize.
Hiyo ni Mother tongue sijui anaita
Watusikilize, wasitufokee.
Mtu badala ya kusema mbunge anasema mbunge.
mama mbunge
Badala ya kusema mtendaji anasema mtendaji.
mtendaji ni kawaida.
Ndio hivyo. Kwa hiyo watuchukue kama tulivyo hivyo hivyo na watusikilize.
Mbona kule kina mjomba Nchumbali hawana shida?
Wawe watusikilize, wasiwe na zile kauli
Wazee wa chitaki. Mbona wanapata chitaki?
Wale wa Chitoholi.
Chitoholi.
kauli za kukatishana tamaa. Unajua kuna mtu umetoka Murusagamba, usafiri wenyewe shida, umefika huko umemkuta mhudumu na yeye anakuletea shida, njaa inauma, unawaza ruti ya kurudi tena Murusagamba. Kwa hiyo tupunguziane hasira. Unajua kuna mtu anaweza akakutia tu hasira, umekuja zako na amani lakini akakutia hasira. Huduma ziwe za amani, tuhudumiane, tuchukuliane kama binadamu, maana hata Mungu mwenyewe anatusaidia hivyo hivyo, anatuchukulia na madhaifu yetu, lakini Mungu hajawahi kutuacha, anatuhudumia na anatusaidia pia.
Na ndio maana zinaitwa huduma.
Sisi tusaidizane.
Asante. Asante Misimiza. Lakini kuna kastori kidogo mimi namaliza nako.
Ila kabla hujasema kwa story ni kwamba jamani, NIDA mkumbuke. Mambo mengi ya muhimu yanahitaji NIDA. Nataka leseni ya biashara, NIDA.
NIDA.
Nataka leseni ya kuendesha gari au pikipiki, NIDA.
NIDA.
Nataka sijui kusajili sijui kitu gani, Nikinunua
Huwezi kukopa kama hauna NIDA.
Benki, NIDA.
gari, NIDA.
NIDA.
Nikinunua pikipiki, NIDA.
NIDA.
Sijui mtoto shule, NIDA.
NIDA.
Kupata mchumba, NIDA.
Vyeti vya ndoa.
Hiyo mpya hiyo.
Kwenye vyeti vya ndoa. Vyeti vya ndoa. Kwa hiyo jamani, hilo ni la msingi, mlizingatie.
Hiyo mpya hiyo Misimiza.
Kwa hiyo Afrika, malizia story yako.
Huko tunakoenda.
Watakuwa hawaoani, maana kuna wapo waliooana na hawana NIDA huko mama.
Huko tunakoenda. Huko tunakoenda.
Tutafika huko, tutafika huko.
Tutafika. Mimi nawaambia huko.
Ufungi ndoa bila NIDA.
Yaani cheti cha ndoa.
Upati mchumba bila NIDA.
Mbona vyeti vya ubatizo na vya ndoa tunapata bila NIDA? Kwa nini vingine hawatoi?
Ndio tunakoelekea huko.
Mimi nawaambia ndio tunakoelekea.
Mbona mimi nikiingia
Mbona vyeti vya ndoa vyenyewe vinatoka serikalini haitoi NIDA?
msikitini au Anko G na Misimiza ukiingia kanisani hauambii mbona huna NIDA na unasali vizuri? Kwa nini hawatusumbui jamani?
Jamani.
Inawezekana tukafika huko.
Tutafika huko.
Sawa, asante. Mimi sasa hapo kwa kibwagizo kwa mwisho. Nadhani labda mmewahi kusikia wakati wa kukua kwetu kuna ka story fulani nasema kuna afisa fulani polisi alikuwa anatafuta mwizi, sawa? Kwamba kuna jamaa ni Makonde, kabila la wenzetu kule kusini, kwamba anatafuta sio mwizi, sorry, alikuwa anatafuta kujua wa Makonde, kwamba ndugu zetu wa Mtwara, sio Mtwara,
Ndugu zetu wa Mtwara.
Mtwara.
sawa. Tunawatania kidogo. Akasema bwana, hapa kuna vitu tumeweka sigara, kwa hiyo utatamka, tukikusikia wewe tunajua wewe umehusika, tunakutia ndani. Bwana wa kwanza sema sigara, chigara. Njoo huko. Wewe wa pili sema sigara, chigara.
Weka ndani.
Watatu sema sigara, kanyamaza. Sema sigara. Wewe mbona unataka kusema chitaki? Wewe njoo. Chitaki nini?
Kumbe wote walikuwa wa samaki mchanga.
Sasa samaki mchanga. Wewe chitaki. Kumbe na wale wale njoo huku bwana. Chitaki ndo nini?
Wewe mwenzao.
Alikuwa anafikiria atamke vipi, lakini akajikuta amesema chitaki.
Kwa nini akisema sitaki, kesi imeisha.
Kesi imeisha.
Kumbe kesi iko pale pale, unaona?
Kesi iko pale pale.
Kumbe kwenye S na C ni wapi na chitaki nini sasa?
Ni kweli hizi lugha mama bwana.
Zinatuathiri sana.
Ni kweli
Zinatuasili.
Yeah.
msituhukumu kwa lugha zetu mama. Unajua kama huko Angazani bwana, mambo ya R na L ni changamoto.
Wasituwe hukumu.
No, kila sehemu
Na ipo sehemu nyingi, R na L.
Hata ukienda kwa Wahaya pia kuna herufi ni
wana changamoto zao.
Hiyo sehemu
L
changamoto kwao.
nyingi.
R.
Sehemu nyingi.
Ukimwambia Mhaya sema ng'ombe, anasema ng'ombe.
Unaona,
Ng'ombe, ng'ombe.
Mimi nakumbuka wakati nipo shule ya msingi kuna maneno yalikuwa yananishinda nikiwa mdogo.
tunatofautiana.
Kuna neno, kuna kulazimisha na kuna unanizalimisha. Hivi ushawahi kusikia mtu akwambia mbona unanizalimisha? Ukikaa kule pwani kwetu Uzaramoni.
Kwa pwani hilo neno linawasumbua sana.
Baadaye mbona unanilazimisha wewe? Usinizalimishe, unanizalimisha nini? Kama mtu ataniambia hapa ni sahihi.
Kwa pwani hiyo kawaida.
Nikali unanizalimisha zalimisha. Kwa nini unanizalimisha? Badala ya kulazimisha. Kwa hiyo Kila sehemu ina maana. Mimi nilikuwa naitumia sana mpaka yule mwalimu alikuwa anasema acha maneno yako ya Kizaramo Zaramo. Kumbe mtu umekuwa sehemu fulani, kuna maneno yamekuasili. Kwa hiyo mpaka mtu ayatoe ni ngumu. Jamani, mada yetu ndio hiyo, mamlaka husika ichukulie kwa uzito kabisa. Lakini mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara Dr. Jason Bahemu, kwanza kwa tasnia ni mwandishi wa habari, najua itafika vizuri kabisa. Na sisi ni waandishi wa habari tunafikisha ujumbe, na yeye amesema atalivalia njuga kuhakikisha ili jambo linakuwa serious. Kwa hiyo iwe serious na viongozi wetu wa wilaya basi muangalie hawa wananchi wanapata tabu, tunawapoteza wafanyabiashara huko. Mtu hawezi kupata biashara, kufanya biashara kwa sababu anakosa hizo huduma.
Namba NIDA.
Unapataje zile, unahitaji ile TIN
Tini.
Leseni.
number, TIN number bila kuwa na NIDA upate. Kwa hiyo unapowakosesha hivyo, maanake wanakosa huduma zingine, tunashindwa kufungua biashara. Maanake anaona bora nifuge zangu mang'ombe, niinge zangu kwenye kilimo. Ukute huyu angefungua kwa kiwanda au kitu fulani. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G na Miss Miza. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.